Tunaona hawa Wayunani wa kwanza kabisa wanamwendea Filipo wakifika Yerusalemu kwenda kuabudu. Tunataka kumwona Yesu, wakitambua muda wake wa kufa umekaribia. Na tunaona anamwendea Andrea na Andrea anaenda kumwambia Yesu tunataka kumwona. Wapo Wayahudi. Anaeleza wazi, saa imewadia. Punje ya ngano isipodondoka ardhini hubaki nje kama ilivyo, lakini ikidondoka huoza na kuzaa. Na anaeleza hapo ni mauti gani atakayokufa. Maana yake baada ya siku tatu atafufuka. Na anaeleza wazi, na mtu akinitumikia na anifuate asema Bwana. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Haya ni maneno mazito ambayo kwayo katika Injili ya Yohane tunayafahamu. Na tunaimba mara nyingi siku ambapo aidha kuna uaskofu mbadilisho, kwamba tunapomfuata Bwana wetu Yesu Kristo hakuna lele mama ama hakuna kulia. Na kwetu kujiachilia tu, tunaona kwamba huyu anaingia katika mateso, na ndio maana tunaona misalaba kwayo imefunikwa, kwamba sasa anaingia katika huzuni, na huzuni hii kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe tuweze kuishi. Na anaona akiwa kama binadamu anatokwa na jasho la damu, na anaeleza wazi katika sala yake akimwomba Baba amwepushe, lakini akiwa kama Mungu anasema nitakutukuza na itabaki hivyo. Sembuse mimi na wewe, ni wangapi tumekimbia kifo na wangapi huwa tunakibeza, hatukipokei tu sababu tu labda pale maandalizi yetu yamekuwa tofauti, lakini yeye anaona sasa anaingia pale, na tunaona sauti kutoka mbinguni ikiongea na wale, na anasema sauti hii sio kwa ajili yangu tu, ila ni kwa ajili yenu. Na anaeleza hivyo kutambua ni mauti gani atakayokufa au ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu ili kwa ajili ya kumwokoa huyu binadamu. Wapendwa wana wa Mungu, tunatambua kipindi hiki tunachokwenda tunaongelea tu juu ya kufa, kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la msingi anatambua kwamba anachokielekea ni kifo, lakini ni kifo chenye maudhi, usumbufu, chenye hisia kali, ambacho kwayo yeye anaenda kuhukumiwa. Anahukumiwa ni pale alipokuwa akisimama na kuongea ukweli juu ni nini anachokuwa Mungu. Na kipindi hiki anachoelekea, amefanya miujiza mingi kwao akitokea Galilaya. Na wale watu wa Galilaya walipomuona anapanda tena Yerusalemu kwenda kuabudu, nao wanakwenda kumwona ni huyu, je, ni mwingine? Na anaambia saa yake sasa imewadia. Maana mwanzoni ilikuwa wanashindwa kumfahamu kwa sababu saa ya Mungu ilikuwa bado haijafika. Na sisi wakati mwingine nasi saa ya Mwenyezi Mungu inafika kwetu. Hivi tunapokeaje maudhui, utaratibu na unyenyekevu wa Mungu? Tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akianza kwa sala, lakini sala ya masikitiko, sala ya maumivu, sala ya kutoka jasho la damu. Lakini akiwa Galilaya, akiwa Mungu na Mwenyezi Mungu Baba anamwambia nitakutukuza, na anaamini kwamba atatukuzwa. Atatukuzwa katika mateso, kifo na kufufuka. Hivyo nasi katika maisha yetu wakati mwingine sio rahisi, tunapitia changamoto kubwa. Je, wakati mwingine tunamwacha Mwenyezi Mungu au na sisi saa yetu imewadia? Au wakati mwingine hata kusali hatutaki, hivi leo tuweze kuimba matendo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika huzuni, hasa kwa ajili ya huyu binadamu aliyekuwa katika sura na mfano wake, ili aweze kumsamehe dhambi. Na ndio maana tumeona wanakwaya wametuimbia ule wimbo mzuri wa kwamba mtu akinitumikia na anifuate, asema Bwana, nami